Na bila shaka kwa wengi ambao wanamfahamu, anafahamika kama Ken Wa Maria. Aliweza kutufunza sana umuhimu wa maisha takriban miaka 3 iliyopita, nikiwa nimekaa mahali mimi na msanii wa genge Jua Kali, na ushauri wake tutaweza kuwa nao milele na milele ngoma. Na leo naweza kumkaribisha katika NTVSasa. Ken Wa Maria, karibu sana.
Shukrani.
Sisemi, nafikiri kabla tuweze kuzungumza mengi, ni safari ya mchaka mchaka kabla ya tarehe 8 mwezi wa 8, kwamba kule Matuu ulikuwa unawaambia watu kwamba unataka kuweza kuwa mwakilishi wa wadi, na baada ya katika ile kura ya mchujo ukapata nafasi tiketi ya Wiper, alafu ikawaje?
Sasa kama watu wengi wanavyojua, mimi na Kalonzo Musyoka tuko karibu sana, na kwa hivyo ule muungano wa NASA nilikuwa kati ya wale watu wanategemewa sana kwa mobilizing na kwa kuzungumza na youth, watu wa under 40 wakuja kwa chama.
Naam. Naam. Naam.
Na siasa vile zilichukua baada ya kura kupigwa sehemu nyingi kama huko upande wa Jubilee ulikuwa upati nafasi. That is the fact on the ground.
Kwa ni kwamba ni
Kwa hivyo mimi nilikuwa upande wa NASA na kama kawaida mimi Wavinya Ndeti tulikuwa upande wa NASA. Mutua yeye kama governor wa Machakos alikuwa kuna watu wale ame-identify wakuja kwa kaunti ya Machakos.
kwa kama ni kama chama ndio uliweza kidogo kuweza kuzuia chama.
Mimi nilipoteza kwa sababu ya chama.
Na sasa hivi maana yake ilikuwa una wewe ni msanii, ilikuwa una nia kuweza kwenda katika bunge la kaunti kuweza kusaidia. Hii ndoto bado inasalia Ken Wa Maria kwamba ungependa kuweza kuja kwa kiongozi, ama labda kufikia sasa umeona kwamba uendelee na muziki na uachane na masuala ya siasa?
Hata ningechaguliwa singeacha muziki. Sababu kama kawaida muziki huwa tunachapa show Friday, ile ni Ijumaa na Jumamosi.
Naam.
Na kazi za ofisi kama ni ukichaguliwa mambo ya bunge ni Jumatatu mpaka Ijumaa ama Alhamisi, kwa sababu ni kama mara tatu hivi.
Jumatatu kufikia Alhamisi mpaka Ijumaa. Mpaka Alhamisi. Kwa bado ndoto yako ya uongozi bado ipo.
Kwa hivyo kuna wale watu walikuwa wameniambia nisimame na watanichagua.
Naam.
Na baada ya kuwa namba kuchukua nafasi ya pili, tulikaa nao tena.
Naam.
Nikauliza sasa kumeenda hivi tutafanya nini? Wakaniambia sisi wenyewe kwa sababu ndio tulikuwa tumekusukuma 2022
Naam.
itabidi usimame kiti cha MP hata. Okay? Because yale mambo yalikuwa yanafanyika 2017, 2022 yalikuwa yamebadilika.
Naam.
Na wale watu ndio wenye kura na wakishaamua niende kiti cha MP itakuwa hivyo hivyo.
Kwa ni kwamba ni harakati za kujipanga, lakini mwaka 2020 umeweka wazi kwamba Yatta utakwenda kuweza kutafuta nafasi ya ubunge.
Yeah.
Nimeweza kuona katika mabango yako sana safari zako, uko Dubai, uko wapi, uko Ufaransa, uko wapi, unafanya show za kufa mtu, show zile za uzito zaidi. Hapa nchini Kenya tunaangalia wakati mwingine tuweze kuangalia sehemu tofauti za nchi. Una mipango gani? Kwamba unataka muziki wako kwanza utambulike nje ya nchi ndio baadaye?
Sasa muziki wangu nilikuwa nimeupanga hivi.
Naam.
Nilikuwa nimepanga phase 1. Ni chape ile inaitwa local. Hiyo ni Machakos, Makueni, Kitui, Shimba Hills, Changamwe Changamwe.
Naam. Naam.
Zile sehemu Wakamba ni wengi.
Naam.
Lakini ukisikiza albamu nyingi huwa naweka nyimbo kama 3 2 za Kiswahili.
Naam.
Na mimi mwenyewe naelewa Kiswahili vizuri.
Naam.
So nikishajulikana na Wakamba nilikuwa niende kwa Kenya. Na nimechapa show Kisumu, nimechapa show Eldoret, nimechapa Kitale, nimechapa Nakuru, nimechapa Meru, Nyeri, Karatina na Embu. Kwa hivyo nilimaliza phase 1 ya Wakamba, nikakuja phase 2 national.
Kapiga phase 2. Naam.
Kidogo nikasikia pia muziki wangu kwa YouTube uko sawa sasa. Ndio nikapanga nikachapa show Qatar, chapa Dubai,
Naam.
kachapa UK na sasa naenda show 6 US.
US kuanzia muda gani?
Promoter anasema kidogo sasa hii kidogo kuna mambo ya siasa kidogo kule, ile mambo ya ukabila ukabila kidogo.
Naam. Naam, kwa tutulize bo.
Nitulie, kishatulia tayari ashasikizana na venues state 6 tofauti.
Naam. Tunaweza kufanya. Tuje katika hili swala la wale watu ambao bado labda pengine wana ugumu wa kuweza kumbatia mziki wa kiasili. Kwa sababu una uhuru wa kuimba nyimbo za Kiswahili, unakijua vizuri sana, Kiingereza unakifahamu zaidi, lakini umebakia pale pale kuweza kuimba lugha ambayo ni yako na unajivunia utamaduni wako.
Tena vizuri.
Kuna wale watu wengi ambao labda pengine hawajakumbatia hilo. Unadhani linachangiwa nini na unaweza kuelimisha vipi unapokuwa unatizama NTVSasa?
Sasa watu wengi Kenya wanafikiri ukiimba muziki wa Kilugha kama tuseme Kikuyu, Kikamba, Kiluhya ni kwa sababu hujasoma. Lakini sasa mimi mwenyewe am an example ya kuonyesha sio vile.
Naam.
Mimi nimesoma sana.
Naam.
Nimesoma kiasi ya kwamba I can run the Nation Media Group.
Naam.
I understand the corporate world. Lakini bado lugha ya mama inakuja kwa urahisi kwangu. Na naelewa pia mila za kikwetu vizuri. Na Kujieleza kwa mila zenu na lugha yenu inakuwa rahisi. Sasa kwa mashule za upili, shule za upili kuna upotovu unatokea pale watu wakifika form 1 ya kwamba hip hop, reggae hizo ndo zina swag. Lakini wanasahau ya kwamba ile hip hop ni Kikamba ya mtu mwingine kutoka New York. Okay? Na tukitaka hip hop tunasikiza watu wale wanaimba kivyao, yani wanaimba lugha yao ya mama.
Naam. Naam.
Wale wa Amerikani wale. Hao ndo hip hop sasa ni kama Kikamba kwao. So ukiacha mila yenu uanze kuiga ya wenyewe, si vizuri, si vizuri, utakaa mkosa mila kidogo.
Na watu waheshimu wanaoimba nyimbo za kiasili. Wewe ulikuwa unapigania uongozi na wapo wasanii wengi ambao tayari kwa wanafuatilia kipindi kama vile kina Sudi Boy ambaye ameweza kutoa wimbo wake Mamito na wengineo.
Yes.
Hawa ni vijana ambao wakianza wewe unaimba. Na ni vijana ambao pia bado wanapata changamoto katika soko la muziki na wanataka kuweza kusaidiwa. Wewe ulikuwa unakwenda bungeni, lau kama ungepata nafasi ya bunge ama kwa wale wasanii ambao wameingia bungeni kama vile kina Jaguar na wengineo, kina Kiare na wengineo, unadhani ni kitu gani kitakana kifanywe kisheria kumfaidi mwanamuziki nchini Kenya?
Tuseme kama Nation Media Group wako na ICT group, wako na ICT department yao.
Naam. Naam.
Na wana concentrate sana na mambo ya news na kidogo kidogo entertainment.
Naam.
Lakini sasa tuseme ningeingia bunge, tungepitisha sheria ya kusema every company that has an ICT department encompass kitu inaita streaming, music streaming.
Naam. Naam.
Hiyo ndio inatengeza pesa Amerika. Amerika hakuna mtu utaona akiuza CD.
Naam.
Amerika hakuna mtu utaona ati anaingia kwa cyber anataka ati achomewe kwa ile disc illegally. No, you stream music. You just buy what you want to listen to ama what you want to watch, na hiyo inaishia hapo. So America wali incorporate their industry na ICT na inafanya vizuri.
Naam.
Hapa Kenya ile department ile tuseme ile parastatal imepewa ile kazi ni KECOBO, ile Kenya Copyright Board.
Naam. Naam.
Lakini wale nafikiri hawajajua how it is done in the modern world now. Wanakimbizana mambo ya sticker za CD na CD ziliisha. So ule mtu anaelewa kidogo sahihi kwa Senate ya sahihi ni Sakaja.
Naam.
Lakini ningeingia mimi mwenyewe ningesaidia Sakaja kwa zile sheria ambazo ziko na mambo madogo madogo ambayo yeyote akiwa Mwingi awe Garissa itamfaidi. Because streaming in any company that can afford a department with ICT equipment.
Taweza kumfaidi. Na wasanii anapata naye posho lake pole pole.
Sasa ile ni digital.
Naam.
Mnasikizana, msanii achukue 60%, Nation Media mnachukua 40%.
Seme kitu. Kavelenge ndio wimbo umeweza kuachilia labda pengine Februari mwaka 2017.
Kivelenge.
Kivelenge. Inamaanisha nini kwa Kiswahili?
Kivelenge ni kama umechezwa.
Umechezwa. Naam, baada ya umechezwa, watu watarajie nini kutoka kwa Ken Wa Maria?
Sasa nimerekodi tayari albamu mpya. Naachilia Ijumaa ama Jumamosi. Inaitwa Cheza Chini.
Cheza chini.
Cheza Chini ni kama tahadhari kwa watu wameingia Facebook throughout na WhatsApp.
Naam. Naam.
Wametengeza maisha yao kwa WhatsApp na Facebook.
Naam.
Akinunua nguo mpya tunajua. Akipata pesa tunajua. Akikosa pesa tunajua. Akioa tunajua. Akitalaki tunajua.
Naam.
So ile ni ya kukueleza wewe cheza chini tu, uwe nazo, uwe ushapata si.
Cheza chini. Haina haja uangazie kila kitu. Tulia. Waweza itumia kwa vitu vingine lakini sio kuanika kila kitu chako.
Ya.
Na bila shaka mimi nasema nashukuru sana, na labda mtu anaweza kuipata wapi Cheza Chini kwa kuweza kumalizia kabla tuweze kufunga?
Mimi na duka yangu River Road, bado tunauza CD, zile physical copies.
Naam. Naam. Aha.
Lakini kuna kampuni moja tunasaidiana nao kwa digital sales, inaitwa Roomtech.
Naam. Naam.
Roomtech iko Westlands pale Mayfair Business Center, third floor.
Naam.
Kuna kijana anaitwa Steve pale, amesomea America IT. So what we do, tunaziconvert in a system whereby unaweza tu download.
Naam.
Ni kama YouTube, lakini ile kidogo iko advanced kidogo.
Naam. Naam.
You can just download one song. Kisha watch, umetosheka, hiyo deal imeishia hapo. Next time you want to watch the same song, una download hiyo hiyo tu.
Hiyo hiyo ingine.
Alafu sasa next tunaenda streaming pia.
Naam.
Roomtech already wako na hiyo platform. Hawa kidogo Liberty na Cellulant bado, lakini ile iko mbele kabisa kampuni inaitwa Roomtech. Sasa wanaanza kustream. So your revenue is automatically. Unawekewa dashboard kwa email address yako, sales vile zinaenda unaona tu. Then
Najua nini kinachoingia na nini. Nafikiri ni mbinu nzuri na ningependa wasanii wengine pia labda waweze kutafuta Ken Wa Maria waweze kuweza kujua namna gani ya kuweza kulinda jasho lako wakati tunasubiri kuweza kuona nchi leta sheria nzuri ya kuhakikisha kwamba msanii ataabiki na muziki wake. Mimi nasema shukrani sana Bwana Ken Wa Maria kuja katika studio zetu kuweza kutuelimisha, na kama ulivyosikia ni Cheza Chini ambayo tayari imeweza kuwa ishatoka jikoni na Jumamosi ama hii weekend itakuwa tayari inapatikana sehemu tofauti tofauti.
nashukuru pia. Nashukuru.
Kuweza kufika River Road sawa, imeshindikana, mtafute mitandao ya kijamii yake, Facebook, Twitter, Instagram, alafu mwambie Ken Wa Maria nataka kazi na mimi niweze kukupa support. Kutoka hapo mimi nasema asante.